Ni matamanio ya kila mama, almost kila mama, kujifungua kawaida pale anapobeba ujauzito, pale anapotegemea kupata mtoto wake. Lakini sadly kuna sababu zinatokea ambazo zinafanya hii isiwezekane na mama inabidi afanyiwe upasuaji. Naitwa Dr. Green. Ningependa leo tuongelee zaidi kuhusu upasuaji wa kina mama kwa ajili ya uzazi. Sasa upasuaji wa uzazi ni au tunaita C-section. Ni njia ya kujifungua au ni njia ya uzazi inayotumika kwa kumfanyia mama upasuaji au tuseme kukata kwa lugha ngumu kidogo tumboni ili kuweza kutoa mtoto wake. Ni njia salama ya kujifungua na sio njia mbaya. Kama kuna uhitaji huo, usichukie au usiumie kuambiwa kwamba unatakiwa kupata mtoto wako kwa njia ya operation. Pia naomba niseme hili kabla sijaelezea sababu ambazo zinapelekea, lakini wahudumu wa afya wengi au wote tunatamani mama ajifungue kawaida, kwa sababu ni njia ambayo Mungu ameitengeneza kwa ajili ya mama kujifungua na njia ni salama. Lakini kuna wakati ambazo hii hali haiwezekani. Kwa hiyo pale ambapo tunashauri au tunakuambia kwamba hii haiwezekani, inabidi ujifungue kwa operation, wamama naomba tuwe open minded au tuwe wazi kiakili. Hii nayo ni njia ya kujifungua. Cha muhimu ni kuhakikisha usalama wako wewe na usalama wa mtoto au baba, usalama wa mke wako na usalama wa mtoto wako. Hilo ndo lengo namba moja ya mtu yeyote ambaye anafanya kazi kwenye sekta ya afya. Haya, baada ya kusema hayo, naomba tuingie kwenye sababu zetu. Kuna wakati kichwa cha mama au njia ya mama na kichwa cha mtoto au saizi ya mtoto vinakuwa haviendani. Yaani mama anakuwa mdogo, njia ya mama inakuwa ndogo na kichwa cha mtoto kikubwa. Kwa hiyo tunajua kabisa hataweza kupita mtoto. Kwa hiyo sasa kuforce mtoto apite kwenye hiyo njia ambayo ni ndogo au haimtoshi yeye, inaweza ikapelekea matatizo kwa mtoto, matatizo makubwa, kwa sababu atabanwa kwenye kichwa chake, ubongo wake utabanwa, kwa hiyo atapata trauma au brain injury, yani ubongo utaumizwa, ambayo inapelekea shida kubwa baadaye. Kwa hiyo sisi tunapoona uelekeo huo, lazima tukushauri kwamba tafadhali tunaomba tufanyie operation. Njia nyingine, I mean, sababu nyingine ni mtoto kuwa mkubwa. Hasa kwa mama wenye kisukari, mtoto anaweza akawa mkubwa akazaliwa na kilo nyingi, kilo 4, 5, au kwa mama ambaye hajawahi kujifungua hata saa nyingine kilo 3.9 huko zinaweza zikawa kubwa sana kwa yeye kumsukuma huyo mtoto. Lakini mara nyingi tunafanya hivyo kwa kilo kuanzia 4. Tukiona hiyo, lazima tukwambie kwamba huyo mtoto anahitaji kuzaliwa kwa operation. Kuforce kujifungua kwa kawaida kuna hatarisha sana maisha ya mtoto huyo na pia hata mama. Sababu zingine ni matatizo ya kondo la mtoto. Kuna kitu kinaitwa placenta previa, yaani ile kondo linakuwa limejishika sehemu ambayo sio. Sasa ili kumuokoa mtoto inabidi mama ajifungue kwa operation, na pia kunakuwa kuna risk ya damu kutoka sana kwa mama. Kwa hiyo inabidi tu mama ajifungue kwa operation ili tumonitor kila kitu vizuri. Sawa? Lakini saa nyingine kuna mama anaweza akapata ajali, lile tumbo likang'oka, ambayo tunaita abruptio placenta, ile mfuko wa mtoto ukang'oka akiwa ndani kabla ya muda wa kujifungua. Sasa kwa wakati ambazo ukipima mapigo ya mtoto bado mtoto anakuwa hai hajafa, inabidi tumwahi huyu mama kumfanyia operation, hataweza kujifungua kawaida kwa sababu za kumwokoa mtoto wake. Sawa? Lakini kuna kipindi ambapo mtoto anakuwa amelala, tunaita latitudinal, yani amelala horizontally hivi, tofauti na anavyokuwa mtoto anatakiwa halale hivi longitudinal. Sasa kama unavyoona huo mlalo, Mtoto hatuweza kutoka. Kwa hiyo hapo hamna la kufanya, lazima tujifungue kwa operation. Sawa, upasuaji ufanyike ili huyo mtoto aweze kutoka na aweze kutoka pia akiwa salama. Sababu nyingine zinaweza zikaibuka kama kizazi pingamizi au obstructed labor. Mama anakuwa amekaa na uchungu muda mrefu lakini mtoto hashuki. Tunaona sasa hali inaelekea kuwa mbaya, una uchungu mkali kwa muda mrefu unaweza ukapelekea hatari ya kuchanika kwa mfuko wa uzazi, hatari ya mapigo ya moyo wa mtoto kushuka au kusuasua. Kwa hiyo ili kuokoa maisha ya mama na maisha ya mtoto inabidi tufanye operation. Sawa, na sababu nyingine ni tu mapigo ya moyo ya mtoto yanakuwa yamesuasua. Yaani ukimpima mtoto mapigo ya moyo, tunaita fetal distress, yani anaonekana anatapatapa mtoto kama anaomba msaada, mapigo ya moyo yako kwenye hatari. Yaani hata kama wewe kwa mfano ukipata labda habari mbaya au ukiwa kuna hali unasikia mapigo yako ya moyo yanaenda mbio. Sasa kwa mtoto nayo hiyo ni njia yake ya kucommunicate. Kwa hiyo unakuta mapigo yake ya moyo yamepanda sana au ya mpaka baadaye yanaelekea yanashuka sana. Hapo maana yake anaelekea huyo mtoto kufariki, lazima tumtoe kwa haraka. Na njia ya haraka ni operation, kwa sababu kama unavyojua uchungu unakaa masaa mengi mpaka baadaye mtoto hawezi kutoka. Kwa hiyo hapo utaambiwa tafadhali inabidi twende kufanya operation. Unakuta labda mama amekaa na uchungu, tunamonitor vizuri, lakini ghafla unaambiwa na wahudumu wa afya, hey, inabidi tubadilishe twende kwenye operation. Of course inakuwa ngumu especially kama mama ameshawahi kujifungua kawaida, lakini ni kwa sababu ya kuokoa maisha yako wewe na ya mtoto wako. Au in this case kwa hii sababu ya kusuasua kwa mapigo ya moyo unakuwa unaokoa maisha ya mtoto. Na nadhani hakuna kitu cha muhimu sana kwenye process nzima ya ujauzito na kujifungua kama kuhakikisha mama na mtoto wako salama. Na hilo ndio lengo namba moja ya wahudumu wa afya au watu watakao kuhudumia au watu wa sekta ya afya. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba utahitaji operation, wazo lako la kwanza lisiwe kwamba mtu anapata faida yoyote. Hapana. Operation ni kazi kwa sekta ya, tena kwa upande wa sekta ya afya, kwa sababu ina involve wafanyakazi wengi, unasimama, una nini. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho kinatufaidisha. Tunapenda ujifungue kawaida, uenjoy your process ya kujifungua, umzae mtoto wako vizuri. Lakini zaidi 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 tunapenda kuhakikisha wewe na mtoto wako mko salama. Kwa hiyo lazima tukushauri kama unahitaji kufanyiwa operation, ufanyiwe operation. Kama kuna swali, tafadhali karibu kwenye comment section uniambie kama dukuduku au unataka kushare scenario yako ilivyokuwa, tafadhali karibu. Asante.